Habari yako Francis Komba?
Salama bwana, habari yako na wewe?
Njema kabisa. Hii ni MMAKA TV na mimi ni Abdalla Mensa bwana.
Okay.
Umeanza kuonekana kwenye jukwaa la Twanga Pepeta baada ya muda mrefu kuwa kimya tangu mwezi wa Ramadhani ambako uliondoka katika bendi ya Mlimani Park Sikinde. Imekuwaje sasa hadi tukakuona umetua Twanga Pepeta?
Okay. Unajua nilikuwa sina bendi hapa katikati.
Ndio.
Baada ya mambo yalikuwa tofauti tofauti pale Sikinde,
Ndio.
niliona tu nipumzike nyumbani.
Ndio.
Lakini muziki ni kazi yangu.
Ndio.
Sina kazi nyingine ambayo ninaitegemea zaidi ya muziki.
Naam.
Kwa hiyo kakaangu Jojo Jumanne alinipigia simu, aliniuliza mdogo wangu uko wapi sasa hivi? Nikamwambia brother, mimi nipo tu nyumbani nafanya shughuli zangu zingine ndogo ndogo. Akaniambia bwana, mimi niko peke yangu hapa, basi naomba kama utakuwa na nafasi uje tu tunafanya fanya kazi yote hapa. Kwa hiyo nipo nafanya fanya kazi pale, nasaidiana baadhi ya program na kaka yangu Jojo Jumanne, maisha yanaenda.
Ujio wako wa ndani ya Twanga Pepeta ni kama deiwaka mwajiliwa ama namna gani?
Okay, mimi pale Twanga sijaajiriwa na wala sio daiwaka. Pale Twanga nipo tu kwa mapenzi ya mimi na Jojo Jumanne.
Nani anayekulipa sasa?
Analipa Jojo Jumanne.
Aha, kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba uongozi haukutambui.
Ndo maana yake.
Unafanyaje kazi sasa katika mazingira hayo? Kwa sababu kuna dharura za jukwani, kuna kuumia na matatizo ya ghafla, inakuwaje? Na kama unavyosema kuwa uongozi haukutambui.
Nimeongea uongozi haunitambui kwamba nimemaanisha. Sio kama uongozi hautambui mimi kuwepo pale. Kwa sababu kazi ya muziki ni kazi ya hadharani. Na uongozi wa Twanga mara nyingi huwa ukai ofisini au huko nyumbani. Uongozi wa Twanga tunafanya nao kazi pamoja. Nikimaanisha kwamba viongozi wa bendi pale kuna Ruiza, kuna Chazi Baba, ndio viongozi ambao ninawatambua pale. Kuna meneja Martini, kuna meneja Hasani Liani. Sana niona wanafanya kazi pale. Kwa hiyo itakapotokea tatizo la kibinadamu, wao nao ni binadamu. Madamu unatakiwa kwamba uishi kwa kufuata protocol. Kama labda utakuwa umelewa, umefanya vitu vya ajabu ajabu, hiyo sasa itakuwa ni haya ni mambo ambayo umejitakia mwenyewe. Na kama utaenda yani kinyume na utaratibu. Lakini umeumia, labda uko stejini, labda unapiga gita, labda mteja tu katoka ukaja akapiga tu, uongozi utakusaidia kwa sababu nao ni binadamu. Kwa sababu upo unafanya kazi, hujaharibu kazi, wanafanya kile ambacho wewe unakihitaji.
Sasa
Kwa hiyo kusaidiwa kuna kuwepo.
kwa maana hiyo, ndugu Komba, unatuambia kwamba unafanya kazi Twanga kwa kutegemea huruma za viongozi?
Hapana, mimi sitegemei sifanyi kazi Twanga kwa kutegemea huruma ya viongozi. Unajua ajira za muziki zinakujaje? Labda nikwambie ndugu yangu.
Naam.
Ajira ya muziki sio sasa kama mtu anavyoenda kuomba kazi kwa muhindi. Kwa sababu ukienda kuomba kwa kazi kwa muhindi unaambiwa hapo hapo na magari. Ajira ya muziki zinakuja kwa staili moja, mbili hadi tatu.
Ndio.
Hapo bwana. Kwa sababu Twanga mimi kufika Twanga sio mara moja au mara mbili au mara tatu. Twanga mimi huwa naenda tangu muda, ila nilikuwa sikai. Nilikuwa na unasemaga ile kusalimia kisanii kwamba ukifika wanapiga nyimbo unaijua, unapanda, mtu anayejua kama unapiga bezi, unapanda, unapiga, unaondoka zako. Lakini kwa hii ya sasa hivi nilipigiwa simu kabisa. Kwa hiyo maana ya kupigiwa simu unafikiri unafahamu. Kwa mfano wewe sasa hivi uko kwenye interview, nikakupigia bwana Meza, samahani bwana, naomba uje tufanye kazi.
Ndio.
Tayari ni mwaliko ule. Kwa maana hiyo yeye sio mwenye bendi, anavyonipigia mimi simu tayari kwamba naye alishawasiliana na uongozi kwamba kuna mtu hapa anahitaji anisaidie. Kwa hiyo lolote litakalotokea uongozi utasimama, kwa sababu niko pale kisheria, ila sina mkataba.
Aha, Komba umeondoka pale Sikinde, na kati ya madai yaliyokuondosha pale ni kwamba ulevi kupindukia. Hili kwanza unalizungumziaje, na huko Twanga unatuhakikishaje?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, aliyeongea kwamba Kwamba kilichonitoa Sikinde labda ni ulevi kupindukia, sio kweli. Kuna watu pale wanakunywa pombe mpaka wanalala kwenye pombe, mbona hawajawahi kusimamisha bendi ile?
Akina nani hao?
Wapo pale walevi wengi tu, kwa sababu kuna wengine pale wanaimba wana vichupa vya smart mfukoni, na ukiwaangalia wanaposhuka stage wanakaa nyuma stage wanakunywa pombe. Najua mambo ya Sikinde sikuhitaji sana kuyaongelea sana, kwa sababu ile bendi ya Sikinde ina wenyewe. Wewe angalia tuliokuwa tumefika kwa awamu na angalia tulio ambao watu waliokuwepo ni wale wale toka walitokaga na bendi. Kwa hiyo mara nyingi nafikiri kwamba Sikinde huwa hawahitaji kufanya kazi na watu ambao tofauti.
Naam.
Umeelewa vizuri? Wanapenda wakae wenyewe kwa wenyewe.
Sasa uko ndani ya Twanga, Francis Komba, tutarajie nini?
Tarajia mafanikio mazuri. Ni Francis Komba aliyozaliwa upya, uzuri na program na nafuatilia hizo nyimbo. Hivyo siku kwamba kile ninachokifikiria kitatimia, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, sio mpiga muziki.
Labda tangu uanze kupanda jukwaa la Twanga, umeona mashabiki wamekupa mapokeo yepi?
Mapokeo amenipa mazuri, kila mtu anafurahia kile ninachokipenda.
Kitu gani kigumu ndani ya Twanga tangu uingie ambacho umekuwa ukikabiliana nacho?
Na kwa sasa hivi bado sijapata kitu kigumu sana zaidi ya program, kwa sababu program ya Twanga ninaye baadhi, na sasa hivi nipo kuchimbua zaidi kwamba ndio na program kubwa zaidi, yaani kwamba ifike muda nitegemewe, ndio lengo kubwa. Kwa mfano kama hapo unavyoona ninavyoongea na wewe, nipo na nyimbo za Twanga nafuatilia moja hadi moja, yaani kwamba nikiamka nakuwa na nyimbo ya Twanga, yaani kila ninapolala nasikiza nyimbo za Twanga, nasikia kama hizi hapa zingine hizi, nazifuatilia kwa ukaribu zaidi, yani ili nifanye kitu kwa uhakika. Ndio maana ya kuwa mwanamuziki.
Na hebu turudi upande wa maslahi.
Da, bwana, Twanga ina maslahi kuanzia malipo mpaka utendaji wa kazi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Naam.
Twanga show inaanza Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na kimo cha chini pale malipo kuanzia 30,000. Sasa Sikinde wanakuwa na show moja tu, show ya Jumamosi, wanategemea pale Kisuma, na malipo yao ni shilingi 15,000 tu. Haina kiongozi wala mbeba vyombo, ni shilingi 15,000 tu. Yaani ukipewa leo 15,000 mpaka Jumamosi tena ijayo tena 15,000. Na hata ukiwa na shida huna mtu wa kumwambia kwamba akusaidie. Sasa utasema sehemu ina maslahi.
Unataka kuniambia katika kipindi chote ambacho umekuwa pale Sikinde hukuwahi kusaidiwa kwa lolote?
Sijawahi kusaidiwa mimi pale.
Na ulishawasilisha shida zako kwa uongozi? Labda
Nilishasikiza shida nyingi sana. Shida nyingi sana nilishawaambia. Sasa bendi haina hela atakusaidia nini?
vipi kuhusu Twanga tangu umefika?
Tangu nimefika kwa Twanga sijapata tatizo lolote, na sitegemei kwamba nitaomba msaada, kwa sababu kwamba kile tu ninachopewa kwamba ninaweza nikajikimu na nikatatua matatizo yangu madogo madogo yote yanayonisibu. Yaani kwa kile ambacho ninachopewa ninaweza kutatua matatizo yangu yote yanayonisibu. Kwa sababu licha tu ya kile ninachopewa, kwanza tunza zipo, mashabiki wanakushika mkono na kuja kuchanganya hicho unacholipa, tayari unaondoka na hela nzuri. Unaweza kuondoka na 50 mpaka 70 mpaka 60 kwa siku moja. Mimi waajiri wangu wa zamani sina matatizo nao na wala sina cha kuwaeleza nao, kwa sababu nahisi kwamba wao ndio wenye matatizo, kwa sababu hata issue yenyewe mimi mpaka kutoka bendi wala sikuielewa vizuri. Unajua sikuielewa vizuri. Kwa sababu gani? Wao walitangaza tumewapunguza watu fulani katika bendi fulani fulani, tulipunguza watu wanne, Komba, Eric, Makei Fanta na jamaa mmoja na mzee fulani anaitwa Amadi ambaye ni ex soldier, alikuwa bendi ya polisi na tulikuwa naye. Sasa sijui, kwa hiyo nafikiri kwamba wao kwa maslahi yao na maono yao waliona wafanye hivyo. Umeona? Lakini sasa kipindi wao wanatangaza kwenye mtandao, kwenye media na kwenye magrupu na nini, mimi sikuwa mwajiriwa. Kwa sababu gani? Mimi pale nilikuwa kama mpiga ndondo. Nikisema kama mpiga ndondo kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza nilikuwa sina mkataba na mtu, nilikuwa sina maelewano na mtu wa aina yote kwamba bwana tufanye kazi katika staili hii, kwa sababu nilishawafuatilia sana. Mimi nilikuja pale toka aliyoleta pale Juma Choka, na nilikuja pale toka marehemu Tony Kalama pale hajafariki, mimi ndio nilikuwa msaidizi wake.
Hata hizo nyimbo ya mapesa ile pale mimi ndo nimeprogram besi. Na hizi kuna hizi nyimbo tatu ama mimi ndo nimerekodi hizi, kuna hii kikao cha familia, kuna naipenda kazi yangu, kuna kama nyimbo tatu pale nimerekodi mimi, nimepiga mimi hapa besi. Kwa hiyo nilikuwa na mchango na mimi katika hata kuwale hizo nyimbo zao. Sasa walichoamua wao kufanya, waliona kwamba labda sababu huwezi kuliko mimi ni mwanamuziki mimi nilipiga tu Sikinde, lakini Sikinde mimi sio talent yangu. Mimi talent yangu ma FM huko, Malaika Bendi, Twanga, yani mimi ndo talent yangu, sio Sikinde. Pale nilikuwa kama sehemu tu ya kusema kwamba nimepiga bendi zote, maana nisipige Sikinde na Msondo. Kwa hiyo ndio maana kama nilipita. Kwa hiyo ile haijaniuma sana, lakini nilipa tu challenge kwamba ya kufikiria nini cha kufanya kama hivi, nipo tunafanya kazi na ndugu zangu, basi maisha yanaenda. Lakini sina cha kuwaambia zaidi ya kuwaambia tu kwamba wabadilike, lazima wachanganye pale malika, wasing'ang'anie kufanya kazi wazee watupu pale, kwa sababu wote wale umri umeshaenda, hakuna mtu ambaye atakayefanya kitu tofauti pale, yaani ubongo ushafika mwisho. Kwa hiyo natakiwa pale waajiri vijana, vijana wataleta changamoto. Unafikiri mwimbaji kama mtoto Eliki pale unampoteza, unampotezaje mtoto Eliki ambaye Eliki alikuwa anaweza kukopi sauti ya Bichuka, unaona? Sasa wengine waliobaki kama nani, Hasani Kunyata, sauti akiimba pale sasa hivi anakoroma tu. Sasa mtu wewe unakunywa smart, unakunywa kuka, afu utaimba wapi ndugu yangu? Kuimba nako kunaenda na umri. Sasa wao hataki, wanang'ang'ania wao. Hapo bwana, na swala la uongozi wao wameweka mbele sana. Yaani mtu kimwambia achia madaraka, achia vijana waibadilishe bendi, mtu anaona kama unaua, unatoa roho yake. Sasa utafanya kazi katika sehemu kama hiyo? Alafu lazima ujue kwa mbele Sikinde ni watu wanne. Pale kuna Mapesa, kuna JF, kuna mzee Aja Mwaka, kuna Juma Choka, kuna Maufi. Wao ndo wanasema wao ndo wenye Sikinde. Na hata tukipiga hiyo show hiyo tunaweza kugawana 15,000. Wao kila Jumanne wanakutana ofisini, kwa maana wanagawana kile kilichobaki. Sasa mimi nitakuwa na manufaa gani na hiyo bendi wakati wanalipa shilingi 15,000? Sasa nakaa kwa hiyo mimi nitakaa eti naumia eti umenipunguza kazi. Umenipunguza kazi, umenipunguzia lawama, kwa sababu kwa wanashindwa kunishukuru kwa sababu wanajua mimi labda na mkataba na wewe. Umenielewa vizuri sio?
Nimekuelewa. Na umesema hapo kwamba kwenda Sikinde wewe kwako ilikuwa ni kama ajali kwa sababu level yako ni ya FM Academia, Malaika Bendi na bendi nyingine kama hizo. Kwa nini sasa ulikubali Kwa nini sasa ulikubali ulivyofuatwa na Juma Choka kwamba twende Sikinde Mlimani Park?
Kama kina Twanga mimi ndo level yangu. Umeniuliza kitu sahihi sana ndugu yangu. Kipindi mimi nafuatwa ile bendi na Juma Choka au bana, baada ya Mashujaa Bendi kufa. Kwa sababu Mashujaa Bendi ilipokufa mimi sikutaka kutangatanga.